Hivi wewe Chadi, umewezaje kuvaa nguo za shule na wewe sio mwanafunzi? Umezitoa wapi?
Yaani tunavyotembea tembea hivi mtaani tunavyotuonaona hivi msichukulie poa. Sisi tuna watu. Yaani mimi mwenyewe ninavyoona hapa mimi nina watu kila sehemu. Nina watu kila wizara. Wizara ya usalama sio na ulinzi nina mtu. Wizara ya habari, tamaduni na michezo nina mtu. Wizara ya maliasili, misitu nina watu. Wizara ya elimu pia nina watu, ndio nimetoa hizi nguo kwenye wizara ya elimu. Kwa hiyo usinidharau ukanichukulia baridi. Mimi mtu mkubwa eti.
Nachowaza umefikiriaje mpaka umechukua nguo za shule umevaa na umepata ujasiri wa kuja hapa? Huyo mjomba akatokea hapa akakukuta huko na hizo nguo za shule hivi na hiyo midevu yako. Atafikiria wewe ni mwanafunzi kweli?
Hi? Tembea uone kiduchu. Kumbe hujaona mengi. Kuna baadhi ya shule wanafunzi ambao ni viongozi wa ranki za juu wale, kaka mkuu, kiongozi wa nidhamu na kiongozi wa nini academic, wanaruhusiwa kufuga ndevu, wanaruhusiwa kufuga nywele, wanaruhusiwa kuvaa sendo na tai hawavai. Ndio shule ninayosoma mimi.
Alafu usinitafutie matatizo. Kuja kuja hapa nyumbani bila taarifa tutakuwazana. Sema kilichokuleta.
Kwa hapa nimezingua. Ila kiduchu mimi nilikumisi bwana. Rafiki yangu wewe, mimi na wewe kuonana imekuwa kama vile mbingu na ardhi. Kila siku chenga tu. Sasa mimi nashindwa kuvumilia. Yaani nikikumbuka mara mwisho mimi na wewe kuonana, Rio Ferdinand alikuwa bado Manchester United. Mpaka leo hatujaonana. Mimi nimeshindwa bwana, nikasema nije tu nikuone hivyo hivyo. Ndio nikambuni mbwinu hii hapa nikaje.
Hivi wewe Chadi unajitoa akili? Unataka tuonane mara ngapi labda? Mara 40, mara 10. Halafu kwa gharama gani hizo ambazo unazomtuma Duli 2000 mbili unataka uonane na mimi kila wakati? Unanichukuliaje labda? 2000 mimi kweli wa kumtuma Duli akuniletea 2000 mimi?
He? 2000? Yaani mimi Duli nampaga 2000 akuletee?
Jibu ilopigia mstari usiniulize.
Ah. Sasa mimi nitakuwa mpuzi kiasi gani kufanya mambo kama hayo? Mimi Duli nampaga hela ya maana. Tena kuna siku nimempa chips, yai na kidali. Kitu ambacho tangia mwaka umeanza mimi sijala. Nimekuletea wewe. Na mimi Duli nampaga pasu ya mshahara wangu wa siku. Yaani kwenye kazi ninayofanya kwa siku kama nipata labda shilingi 20,000, 30,000, pasu kwa pasu, nusu kwako, nusu nabaki nayo mimi. Sasa hapo sasa unavyoniambia kwamba Duli anakutaka shilingi 2000 unanichanganya.
Bwana aibu, acha kuongea, fanya uende. Mimi sitaki uniletee kesi hapa. Mjomba akitoka hapa, nadhani unamfahamu. Fanya uende.
Duli huyo. Sio baridi, nina noma. Ila ushamponza Duli. 2000? Mimi napasuka hata 2000? Shega.
Ooh, I'm so happy today. We 20 million. Waya, waya, waya. Mm-mm. We're so happy, happy, happy.
Wewe ni chizi au?
Hey, Aga. Leo nimekuja kama istukizo, kama zombi.
Kwa uzombi gani ulikuwa nao wewe? Zombi wa long time au?
Hizi kodi nimezitoa mbali sana huko. Afu alivaa Drake kwenye finali ya nini hiyo sijajua. Nimefurahi kuona mankali. Unaendeleaje?
Emsikia, nyamaza. Umepajuaje hapo nyumbani?
Ah, shit man. Kuhusu hapo niachie mimi. Kwa maana wewe nikuwekea satellite toka ile siku ya kwanza ambapo tunakutana. Kwa hiyo wewe utapoenda kona yoyote hadi chooni ukienda mimi nakuona. Ila sema kweli umependeza. Alafu nahisi wewe ulikuwa unaishi katika kichwa changu. Kama nikikuangalia hadi hizo nyusi umeshazitengeneza kabisa kwamba ni zaidi ulikuwa umejiandaa kwa sababu ya mimi.
Kuhusu nyusi wewe hazikuhusu. Mpenzi wangu kaniachia hela ndani nikaenda kuchonga nyusi.
Sikia, mambo mazuri hataki haraka. Shusha hasira, pandisha furaha. Ah. I'm so happy.
Kwa hapo ndio umejitahidi mwenye pipi ya 200. Huyo Dizonga kila siku anazileta humu ndani. Kwa hiyo usinitishie na kibibi chako, ongea haraka.
Leo nimekuja na ofa moja tu. Tabii tuende kwenye finali ya Mamelodi na Al Hilal huko Sweden. Kwa hiyo nimeshaandaa jeti na jeti yenyewe ipo silence pale airport. Kwa hiyo jiandae mamkali hapo, andaa kodi zako. Kwenye hiyo jeti tupo napanda na watu hao watatu afu master tu. Ila Diamond ndo kaniambia wewe mamkali lazima nimuone. Kwa hiyo nikasema hamna shida, mamkali lazima uwepo, kwa hiyo jiandae.
Mimi nadhani huna cha maana cha kuongea na hamna kilichokuleta hapa zaidi ya upumbavu wako. Sasa sikia, naingia ndani. Dizonga akija akakukuta hapa nje, utajua mwenyewe cha kumjibu.
Mama, wanatumia mabavu kwa sababu wanawake wana rangi nzuri ndio maana wananinyanyasa, au kwa sababu ya huu ufupi wangu ndio maana wananikataa. Labda ndo alinisikia kweli. Happy after happy.
Dogo Sonyo, kuna kazi nataka nikupe. Kuna mshamba mmoja hivi kijeba. Mwanzo nilivyokutana naye alikuwa tu na nywele za kawaida, ila sasa hivi anajifanya mondi, kaachia vinywele vyake. Anamfuatilia sana mama mtu. Kwa hiyo nataka nijue anakaa wapi na anaishi wapi, kwa sababu nina kazi naye.
Namzungumzia yule mbilikimo.
Kwani unamfahamu?
Yule dogo yupo mtaani hapa na mambo yake kama Michael Jackson. Yule mbwana na mmudu.
Sikia, mimi sitaki nipambane naye mwenyewe kwa sababu najua hata kwenye ukucha wangu ajai. Nataka umalizane naye, yaani ukikutana naye hama zako hama zake, nataka umfinye, kwa sababu unaona huyu mtoto anaita mazoea, afu elewi kabisa mtaa wa 113 ni mtaa wangu Dizonga Malume, sichekeshi. Lakini sasa yeye naona anatimba, anatamba pande zao paka pande zangu.
Ama kweli amezingua yule dogo. Nasubiria maelekezo yako. Nikate kichwa au nikuletee ukate?
Itanipendeza kama nitapata kichwa chake.
Haina noma. Subiria misondo. Mamaliza kama chizi.
Sasa Kiduchu, hebu nisikilize. Unajua mimi masuala kuwa naongea jambo moja kila siku, mimi ni mtu mzima. Tufike hatua tuelewane kwa sababu wewe sio mtoto mdogo. Ninapokuambia kwamba nakuhitaji, sio kwamba nakuhitaji hivi hivi tu bure. Umeelewa? Nina misingi, nina taratibu zangu ambazo mimi nataka nikuweke katika mikono salama. Ukiangalia sasa hivi maisha yako yenyewe yameshakuwa kijinga kijinga sasa hivi mtaani. Shule ameshakuachisha. Mimi nataka nifanye process nzuri. Wewe Kiduchu kwanza urudi shuleni. Umeelewa? Na hiyo yote nafanya kwa sababu nakupenda. Ndio maana mimi nakwambia hebu lizia basi. Nikubalie basi Kiduchu kuwa na mimi.
Yaani wewe unanifokea, bado unibembeleza unanifokea. Sasa kurudi shule ni maamuzi yangu. Kurudi shule sitaki na kukupenda wewe pia sihitaji. Sio lazima.
Hebu nisikilize basi Kiduchu, sawa? Unajua wewe kwanza inabidi utambue jinsi ulivyokuwa mrembo. Unajua urembo wako na uzuri wako Kiduchu, ukiongezea kidogo tu elimu, wewe popote pale unaingia. Ndio maana mimi nakupenda na nina plan na wewe. Umeelewa? Na plan zangu ni nzuri. Sawa? Na hata shuleni ukirudi hautaumiza kichwa chako kufanya chochote, nitakuwa nafanya nini mwenyewe.
Hivyo unanielewa ninachosema? Mimi sikutaki na kurudi shule pia sihitaji.
Sijui nitaimba ngonjera gani ambayo itakuwa nyepesi wewe huo wimbo kuusikiliza na ukanielewa. Nashindwa hata kuelewa. Kiduchu, hebu nilizie tu, kubali kwa haya machache niyasemayo. Sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Sawa, mimi nimekubali. Nimekubali kurudi shule na nimekukubalia na wewe kuwa mtu wangu.
Sawa, sasa hapo ndo umeanza kunena. Sasa hapo umeongea mambo ya harusi. Sasa mimi nadhani tusipoteze muda, sababu umeshalizia. Unajua siku zote mapenzi sio maneno, ni vitendo. Mimi nataka tuchomoke hapa ukanijibu kwa vitendo zaidi. Au unasemaje mama?
Sawa, mimi niko tayari.
Basi twende mama, unasubiri nini? Tuondoke zetu mama, twende. Yes.
Hapa kwenda siendi. Tunaenda kwa masharti kwanza. Sasa unipe hela ndo niende, kwa sababu unaweza kule nikatoka mikono mitupu, sina hata hela ya sabuni wala hela ya mafuta ya kupaka.
Simu nikajua labda kuna masharti magumu yale ya kunituma vile vitu kama vya kwa mganga, mambo ya hela tu kiduchu. Hebu sisonge, uko unatakaje? Tunaenda kulala au utaondoka?
Hapana, siwezi kulala, nitarudi. Wewe nizingatie changu 15,000 aka.
Sasa kiduchu 15,000. Wewe sikiliza, wewe usimuombe 15,000, mimi na double. Nakupa 30,000, yani hiyo times 2. Mimi nataka nikuoneshe kwamba kweli nakupenda kiduchu, na mimi siongei maneno tu, na mkono mtupu wa ulambwi. Haya. Sema kingine mama, tunaondoka tuondoke.
Hapa umenena. Unaona je?
Sasa je, tuondoke zetu bibi. Twende basi.
Unataka uende na mimi wapi?
Wewe. Kwani tulikuwa tunaongea nini wewe kiziwi kwamba unielewe nilichokuwa naongea? Si umesema unataka hela, hela nimekupatia hizo hapo, tuondoke basi.
Nimesema kwenda kokote siendi.
Kiduchu, usiniletee uchizi kiduchu, mimi taila. Mimi mweu kiduchu. Nimekaa na machizi kibao, nenda kamuulize mchizi Moni ananijua. Mimi nimekaa na machizi Mirembe pale miaka yote. Umeelewa mpaka nafikia umri huu. Usiniletee hizo ngende mbwe zako kiduchu. Alafu usinichukulie kwamba mimi ni mwalimu tu. Nafanya kazi zingine ambazo za serikali lakini ziko ndani kwa ndani kimya kimya. Naomba tuondoke.
Hivi wewe unanisikia ninachokiongea? Fanya uende, nitakupigia kelele sasa hivi.
Kiduchu.
Ah, nani? Yaani wanajifanyaga watoto wa mjini, wanajifanyaga kila kitu wanaweza. Kumbe hamnazo kabisa. Isikia mjini ndo hapa, usipoishi kwa akili. Anayo mpaka mjomba anarudi, mjomba ananikuta mimi tajiri. Namuuliza tu mjomba, leo unataka kula nini? Shule shule. Ungekuwa kusoma sasa ungekuwa shasoma kina Chibu huko sasa hivi wana mabiashara. Shafika vyuo na mavyeti wakina naniliu kule.
Nitafuga mbwa mwenye meno makali. Uzalima, uzalima. Nitaandika maandishi yenye maneno hatari kwenye geti langu hiyo. Ozalima, ozalima, ozalolo. Umelukaluka mtoto, umezama geto, kitakachokukuta, kitakachokukuta mtoto. Sasa sitaki nikuguse, sitaki nifanye chochote kile mpaka ule ushibe, alafu nidili na mwanafunzi vizuri. Hili godoro lenyewe hili 2 kwa 5, 6 kwa 6, 7 kwa 7, 8, 9, 10 namaliza. Yaani saba mbelenya lawama kwetu mastata, subiri msosi mtoto nifumue kizazi.
Kiduchu kacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa, raha utamu utamu raha, akiwa shule anauwaza mama we yeah.
Kumbe familia, kumbe unavyofanya nafanya, ila hutaki kufanya mbele za watu. Usiogope, vuta.
Vuta, yani ukivuta mishipa inakuwa na mzuka, mzuka kwenye mzuka unaweka mzuka na mzuka unafika vuka. Unavyotaka nataka mchumba na mapenzi ukiwafanya vizuri, ukawa umepiga hivi vitu, unafanya vizuri, shika, unakuwa unapiga vizuri sana na unatakiwa uvute. Kuna muda unapiga unaona wawili, kuna kiduchu hapa, alafu kuna kiduchu mwingine, alafu butua huyu hapa, alafu kuna butua wengine. Kwa kitanda kimoja tutakuwa watu wanne. Yaani fumu ni kufumue. Mtoto unatolea puani we, unatolea puani. Sasa wewe tuendelee, nitakuonyesha mimi natolea sikioni. Nitakuonyesha mimi natolea sikioni. Twende saba mbele jala waba kwetu mafutata. Yakanyaga we. Vuta ni kufumua hii design.
Yaani shida yako Chadi, wewe hutaki mimi kuniamini. Yaani mimi kabisa eti hela nishindwe kumpelekea Kiduchu. Hiyo ndio shida, unapenda sana kudate na watoto wadogo, nakwambia achana nacho kile.
Unavyosema yule mtoto mdogo nakosea. Duli yule ni mtu mzima, ana akili zake timamu. Yaani hawezi kuja kunifikisha mimi taarifa za uongo hata kusingizia yeye tugombane. Yaani ni swala ambalo haliwezekani. Alafu mimi nakujua wewe. Wewe ako katabia unako. Yaani katabia ka udokozi unako. Wewe utakuwa mimi ninavyokupa, wewe unaitumia nusu, tena sio nusu. Ila mzee, nusu na robo nzima unatumia. Yaani ungechukua hata buku au buku mbili, buku tatu, unachukua pasu kwa pasu. Wewe unatakuwa umechukua ile mimi nakujua una tamaa. Kazo unaona kidogo mwanangu. Sasa tunapoelekea, mimi nitakubadilishia roho. Yaani mimi nina roho kama saba hivi. Kuna hiyo moja nimeweka mfuko wa kushoto, huu mfuko wa huku. Nikiitoa nikiivaa hiyo roho ndugu yangu. Nakubadilikia mimi na oya.
Yaani shida yako tizoko unaamini sana wanawake. Kaka, mwanamke haaminiki. Mwanamke sasa akwambia anakupenda wewe, kesho upo mwingine. Yaani ni reserve. Sasa wewe endelea hivyo hivyo, kama ukifa atakuzika tu.
Au sio? Kwa hiyo unafanya kusudi, unakula vitu vyangu kwa kigezo kwamba hautonizika. Kwa sababu kwenye mazishi wanaendaga wanaume tupu. Alafu wewe sio wa kwanza. Na wasikia watu kibao wanasema wewe nitakuwa sikuziki. Utaona kama udemo atakuzika mzee. Wanaume kibao hapa mtaani. Matozi kibao, masela kibao wanakubali. Watanipeleka makaburini, watanzika na itakuwa shega tu. Sio lazima mpaka wewe uje. Alafu kwanza wewe jua Mungu mipango yake ni ipi. Ukitangulia kufa wewe, mimi nikafuata. Yaani yule chips zangu na hela zangu kwa sababu ya kunizika. Alafu kama mpaka kuzikwa nani? Kama sitaki kuzikwa, kama nataka mtupe tuna jalalani. Sasa unapoelekea ndugu yangu, mimi nakwambia mimi nitakuloga. Yaani vile vitu ambavyo umevila, nitakuvimbisha tumbo. Na hiyo kimwili chako hiko. Na kitumbo kikienda mbele, utachekesha.
Yaani Chadi umesikia? Mambo ya kuvimbishana tumbo sijui nini yote yanatokea wapi? Alafu mimi siwezi kula vichipsi na kula vingapi? Au mimi nakosa shilingi 2000 ya kwenda kununua chips, tena chips zenyewe kavu.
Kwa hiyo kumbe inawezekana Kiduchu anadanganya Chibembani.
Ile jau mkatae.
Sio, inawezekana kweli kwa sababu sasa hivi ninavyomuona Kiduchu kanibadilishia roho kabisa yani. Na mimi ninavyohisi yule atakuwa na kibwana chake kimonita. Kuna wale ambao wakinyosha nguo wanaweka upanga hapa kwenye ile fupa la hapa la kwenye goti. Hizo ndo bwana wake sasa hivi. Sasa mimi na wewe ndugu yangu hatuwezi kugombana. Tumeanza shughuli muda mrefu sana. Hii kazi tumeanza muda. Siwezi kukutupia njiani. Tutaendelea. Mimi nitaendelea kukupa vitu nipelekee, akileta taarifa za uongo sawa atajua mwenyewe, akiwa mkweli sawa. Kwa sababu juzi nilienda nikapigilia nguo za shule uniform kama ulivyonielekeza, sijui kama komando koklo. Yaani mtoto kilo kinaputa. Kinaputa. Yaani yule ananiambia mjombake huyo, mjombake huyo. Uoga, nikaogopa nikasema kweli Duli anafanyaga kazi manyota.
Mimi na claw.
Mke wangu, mimi nadhani umepumzika vya kutosha toka umeamka. Mimi nasikia njaa, naomba unipikie niweze kula mama.
Haya, niambie leo unataka kula nini mume wangu, nikupikie chakula kitamu hicho.
Chochote utakachopika mimi nitakula kwa sababu mikono yako haidanganyi.
Usijali. Leo nataka nikupikie pilau moja lililosimama hilo mume wangu. Yaani ukila utakuwa kila siku unatamani nikupikie, sawa?
Sawa mama, inabidi sasa ulipike kwa uharaka.
Na unachokisema ni kweli, kwa sababu maana kila unachokipika kinakuwa ni kitamu. Basi fanya haraka unipikie ili hii minyoo na yenyewe inyamaze.
Usijali mume wangu, ngoja basi niende hapa bingeni nikachukue mazagazaga nije nikupikie, sawa?
Sawa, lakini nina jambo moja. Huko unakoenda sokoni, jiangalie, mimi nina wivu.
Ushaanza wewe na tumbo lote hili jamani, nitaenda wapi mimi?
Ah, wanaopiga pasi sasa wanaangalia hilo tumbo.
Nakupenda tu mume wangu. Sawa Mungu sio?
Nakupenda.
Siamini. Mbona kama ndoto hii sasa? Hivi leo tumewezaje kuishi kwa amani? Ah, itakuwa kisa nimevaa hii nguo mpya. Lakini hamna. Labda nimepata njia ya kuweza kuishi naye. Ngoja tuone atakuwaje.